Okay, naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza. Yes, wakati tuko kwenye shamra shamra za kusherehekea kuanza kwa mwaka mpya, lakini kwenye familia nyingine tayari wao wameuanza mwaka mpya wakiwa na majonzi na huzuni kubwa. Na hii inafuatia tukio la mwanamke mmoja ambaye alitambulika kwa jina la Pendo Adolf Manyama mwenye umri wa miaka 29 na watoto wake wawili wakazi wa Kola katika manispaa ya Morogoro kufariki baada ya nyumba yao kuungua na moto wa gesi uliosababishwa na kulipuka kwa gesi. Sasa kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Wilbrod Mutafungwa yeye alisema kuwa tukio hilo lilitokea Desemba 26 mwaka jana saa 10:30 jioni maeneo ya Kola manispaa ya Morogoro. Sasa kamanda Mutafungwa alisema siku hiyo mtoto wa mama huyo aliyejulikana kwa jina la Angela Baltazare mwenye umri wa miaka 4 alifungua mtungi wa gesi na kusababisha gesi kujaa ndani ya nyumba hiyo. Sasa wakati mtoto akifungua mtungi huo, mama yake ambaye alikuwa mwalimu wa shule ya msingi Forest, bila kujua aliingia ndani na jiko la mkaa na kusababisha moto kulipuka na kumuunguza yeye na watoto wake wawili, jambo lililosababisha vifo vyao, alisema Kamanda Mutafungwa. Sasa aidha, Kamanda Mutafungwa aliwataka wananchi kuwa waangalifu wakati wote wanapokuwa wanatumia vyombo hivyo vya majumbani ili kuepusha ajali mbalimbali za moto kutokea. Sasa mmoja wa jamaa wa karibu kabisa na familia hiyo alielezea tukio hilo lilitokea Jumatano wakati mume wa mama huyo Bwana Baltazari Kineneko mwenye umri wa miaka 37 akiwa mkoani Arusha kikazi. Na mnukuu hapa anasema, ilikuwa majira ya usiku, mama akiwa anapika kibarazani kwenye jiko la mkaa. Mtoto wa miaka 4 aliingia ndani na kuchezea jiko la gesi. Gesi ikawa inavuja. Mtoto alipofungua mlango kutoka nje, mvutano wa gesi na mkaa ulisababisha mtungi wa gesi kulipuka hadi juu na kutoboa gypsum. Mama aliingia ndani kumwokoa mtoto, lakini alitoka akiwa anaungua mwili mzima. Mtoto wake mwingine wa miaka 6 naye alikuwa nje anacheza. Alipoona mamaye anatoka ndani na mdogo wake huku akiwa anaungua, mtoto alikimbia kumkumbatia mama yake naye akaanza kuungua, alieleza jamaa huyo. Sasa ndugu huyo alisema mama wa mtoto mdogo walikufa papo hapo. Mtoto mkubwa alisafirishwa kwa ndege kwenda Nairobi nchini Kenya kwa matibabu baada ya hali yake kuonekana mbaya. Hata hivyo, jamaa huyo alisema baba wa mwanamke aliposikia kuwa mwanaye na mjukuu amekufa, alipata mshtuko naye akafariki papo hapo. Alizikwa mkoani Morogoro. Sasa baba wa mtoto, yaani mume wake yule mama, atoka leo juzi yo Nairobi ili kesho amzike, ambao ni jana sasa mwanaye, kisha arudi Nairobi kumuuguza mwanaye aliyebaki. Lakini usiku wake akiwa safarini alipigiwa simu kuwa mtoto aliyemwacha Nairobi naye kafariki, alieleza mtu huyo. Na mtazamaji, sasa tazama kuona hapo video hiyo ya ndugu wa karibu kabisa wakiweza kuzika, kufanya shughuli ya mazishi kule huko baada ya kutokea ajali hiyo. Na habari hii tumeipata kwenye blog ya Mpekuzi Huru, blog maarufu kabisa nchini Tanzania kwa ajili ya habari. Hebu tuende kwako mtazamaji wa HabariKwanza, unadhani nini hasa kinapaswa kifanyike ili kudhibiti matukio ya ajali ya moto, hususan moto huu wa gesi? Kwa sababu kumbuke tu kwamba sasa hivi dunia inabadilika na matumizi ya nishati mbadala ikiwemo gesi yanaongezeka kwa kasi. Kipi hasa kifanyike kuanzia ngazi ya serikali mpaka ya mmoja mmoja? Je, unadhani Watanzania au watumiaji wa haya majiko ya gesi wana elimu ya kutosha juu ya namna gani wanaweza kudhibiti matukio haya ya ajali ya moto? Lakini vipi kuhusiana na huduma ya kwanza kwa mtu ambaye ameungua kwa moto? Elimu hii ipo kwenye akili za Watanzania wengi huko majumbani kwetu? Fanya kuweka maoni yako hapo chini, na kama bado haujasubscribe ni kusihi kufanya hivyo sasa hivi, kwa sababu utakuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kupata video zetu sasa hivi na nyingine nyingi sana ambazo zinakujia. Mimi ni Sabi Blessed. Hii ni HabariKwanza. Chao chao.